Sote tumepata. Mungu atusaidie sana. Ninasoma hapa, naanzia kumstari wa 13. Maandiko yanasema hivi, sura 4 mstari wa 13. Maandiko yanasema hivi, hiki ni Kiswahili cha kisasa. Alipofika, tazama, Eli alikuwa ameketi kitini pake kando ya njia akingojea, maana moyo wake ulitetemeka kwa ajili ya sanduku la agano. Na yule mtu alipoingia mjini akatoa habari, mji wote ukalia. Naye Eli aliposikia kelele za kile kilio akasema, maana yake ni nini kelele za kishindo hiki? Yule mtu akafanya haraka akaenda akamwambia Eli. Basi Eli umri wake umepata miaka 90 au 68, na macho yake yamepofuka hata asiweze kuona. Yeye mtu akamwambia Eli, mimi ndimi niliyetoka jeshini, nami leo hivi nimekimbia toka jeshini. Naye akasema, yalikwendaje mwanangu? Yeye aliyeleta habari akajibu akasema, Israeli wamekimbia mbele ya Wafilisti, tena watu wengi sana wameuawa, hata na wana wako wawili ambao ni Hofni na Finehasi wamekufa pia, na sanduku la Mungu limetwaliwa. Anaposema sanduku la Mungu anaongelea sanduku la agano. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Siku ya leo tutaenda kuongelea kitu ambacho kinaitwa utukufu wa Mungu umeondolewa, au Ikabodi. Hiyo ni Kiebrania ambayo ina maana utukufu wa Mungu umeondolewa. Ukianza kusoma ukishuka huko, hiyo jina Ikabodi utaikuta na maana yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Masikio yako iwe hapa. Masikio yako iwe hapa. Kama kuna vitu huko unaandika, uhakikishe iwe hivi vyenye tuko tunaongea hapa. Bwana Yesu asifiwe. Au kuna vitu unasoma, ningekusihi kwanza uviache, kwa sababu hakuna kitu tumeshaongea hapa cha kuandika. Mungu atusaidie sana. Nitaanza kwanza kuongelea sanduku la agano. Lakini pia upande wa pili kwa hii somo yetu ya leo, utukufu wa Mungu umeondolewa. Pia nitaongea upande wa pili ya kwamba usiondoke Edeni. Ni somo mbili ambazo zina muunganiko, zinaambatana kiundani, ina maana moja. Sanduku la agano. Sanduku la agano ilianzia pale ambapo Musa alishuka na amri 10 kwenye bao mbili mikononi mwake. Wakati alishuka kwenye mlima Sinai, zile amri kwa mara ya kwanza hasira ikapanda juu yake, akaviharibu. Akarudia tena kwa mara ya pili, akazipokea tena. Zile mbao mbili ni kitu ambacho hakikuwa cha kawaida. Ilikuwa ni pumzi ya Mungu, ilikuwa ni sheria ya Mungu, ilikuwa ni Tora ya Mungu, ilikuwa ni amri 10 za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasa sanduku la agano ina majina mengi sana kwa mujibu wa Biblia. Kwa mujibu wa Biblia unaweza ukaita sanduku la ushuhuda. Kuna mavesi ambayo nitaacha hapa ili kwa ajili ya muda wetu. Sanduku la ushuhuda au sanduku la Bwana, au unaweza ukaita sanduku la mti wa mshita. Sanduku la ushuhuda, unaweza ukaita sanduku la Bwana, Sanduku la mti wa mshita. Huo mti wa mshita ni mti ambao mbao zake zilitumiwa kuitengeneza ile sanduku ya agano, na pia nyuma yake wakapaka dhahabu ili kuilinda. Na sanduku la agano lilikuwa na vitu ndani yake, na pia nje yake kulikuwa na vitu. Kwa ajili ya muda sitaingia sana kiundani, lakini vitu ambavyo nitataka kukuambia tu, juu yake kulikuwa na mfuniko au kifuniko kilikuwa kinafunikwa na dhahabu, na juu ya hicho kifuniko kulikuwa na makerubi wawili. Bwana Yesu asifiwe sana. Hao makerubi wawili walikuwa wanaangaliana, au walikuwa in the opposite direction. Mmoja alikuwa na face huku, mwingine ana face huku. Kisha bawa zao zinafunika na kinaleta kivuli au inaleta kitu ambacho kitafunika au kulinda ile kifuniko cha sanduku la agano, zile bawa zao. Na juu ya hizo bawa haikuwa tu wao makerubi wao wenyewe, na juu ya zile bawa kulikuwa kuna zirika au kulikuwa kuna kuwa utukufu wa Mungu kama nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna mambo mengi sana, kuna miti na mambo mengine ambayo ilikuwa inawasaidia kunyangua sanduku ya agano. Nilibahatika kupata image hapa ambayo ni mfano, si hayo bali ni mfano tu. Unaweza ukaiangalia na ukapate picha ya kitu ambacho tuko tunakiongelea. Hii ni mfano ya sanduku la agano. Unaona hii mwanga hapo juu ni mfano wa utukufu wa Mungu uliokuwa ukizirika. Ninashukuru hao watu kwa sababu wamekitengeneza kwa mujibu wa maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni mfano, si kwamba ndio hii hapa. Hii ni mfano tu, ni picha ambao wana theolojia fulani na nguvu zao za teknolojia walijaribu kutengeneza hiki kitu ili tupate picha fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ninaenda kuzungumzia kitu sasa kwa ajili ya mambo yetu ambayo tuko tunajifunza leo. Hapa ambapo sasa tulisoma, tunaenda sasa kufafanua. Hapo kama uko na bike unaweza ukaiweka chini, kwa sababu leo sitafundisha, lakini leo nitahubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa ambapo tumesoma, tukirudia nyuma, huyu ambaye amesemwa hapa kuhani Eli, zilikuwa enzi zake ambazo yeye alikuwa anatawala katika Israeli kama kuhani. Na si kama alikuwa peke yake, alikuwa na watu ambao walikuwa wanamsaidia kazi ya ukuhani. Eli ni katika kizazi cha Lawi, maana hakukuwa mtu ambaye angelikuwa kuhani nje ya kabila ya Lawi. Na Eli alikuwa na wana wake ambao walikuwa wanamsaidia ile kazi ya ukuhani. Wakati nikiwa ninasoma hapa naona kwamba hawa watu saa zingine tu ni Eli aliwachagua tu wamsaidie, si kwamba nawekaka point hapa, nawekaka question mark hapa. Utanielewa kwa nini nawekaka question mark kwa hao watoto wake. Watoto wake walikuwa wanamsaidia kazi ya ukuhani. Eli kule yeye ndani anafukiza uvumba au anasaidia watu kwa maombi, huku nje watu wakitoa makafara, wakitoa zabihu, wakitoa sadaka kwa ajili ya Mungu. Utaelewa sadaka ambayo haikuwa cabbage, haikuwa matomato, ilikuwa ni nyama peke yake. Na hao wana wa Eli walikuwa wanamsaidia Eli ili kucontrol, kutake control ya sehemu ya ukuhani, ili kuwasaidia wale watu ambao walikuwa wanatoa zabihu au kafara kwa Mwenyezi Mungu. Na ilikuwa kabisa katika miaka 40 ambayo Eli alikuwa anatawala, na kulikuwa hii kijana kidogo ambayo hakujiweka pale yeye mwenyewe, bali ni sauti ya kinabii kutoka Mwenyezi Mungu ambaye aliitwa Samueli pale. Alikuwa angali kijana mdogo sana. Samueli sio wewe, lakini jitahidi kuwa kama na wewe. Ni maana tu, lakini kitu ambacho hawa wana wa Eli ambao Walikuwa wanafanya ni kitu ambavyo au ni vitu ambavyo vilianza kuleta machukizo mbele ya Mungu. Historia ni ndefu sana, lakini nitakuambia tu mambo ambayo walikuwa wanayafanya. Jambo la kwanza kabisa, walikuwa wanaenda kwa wale watu ambao walikuwa wanafikiza, walikuwa wanatoa zile kafara za nyama. Walikuwa wanatoa zile kafara za nyama. Na yeye anawaambia mkatie, kwa sababu yale mabaki ya nyama walikuwa wanapeleka kwa kuhani, anakula kwa kuheshimisha ile sadaka. Yeye anawaambia wale watoto wa Eli, yani ule hao ambao tumesoma hapa, yeye wao anawaambia mkate kwanza nyama mbele mtatoa sadaka, tupeleke kwanza kwa kuhani. Na ni kitu ambacho kilikuwa marufuku. Ni lazima Mungu kwanza kupokea. Na katika maisha yetu kila jambo lolote ambalo utalifanya, hakikisha umeweka Mungu mbele. Bwana Yesu asifiwe. Wao wanasema katia kwanza Eli kuhani. Watumishi tumbo. Wao wanapenda kwanza wao wale sha Mungu. Mungu si Mungu ambaye anazoofishwa, si Mungu ambaye anatukanwa, si Mungu ambaye unaweza ukamdharau tu namna unavyojichakia. Kwa enzi zile. Leo mtu yuko na kuya ametoka mubi yake anasogea mbele ya madhabahu. Iko naongea na mtumishi wa Mungu sasa mwenyewe iko naongea na mtoto wake. Sikia. Ewane, mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amemchagua. Uko unaongea kama uko unaongea na yule mwenyewe mnalalaka naye. Mungu atusaidie sana. Hawa wana wa Eli wao kazi yao ilikuwa ni kufanya vile siku zote. Na Mungu akamwambia Eli ni makosa. Ni makosa sana. Ni makosa kabisa. Ile hali ikaendelea. Ile hali ikaendelea. Na si kwamba Mungu hakuwa anaongea na Eli au kwa kuwatumia wajumbe, hapana. Alikuwa anawatuma kiukweli. Na kuna njia tatu ambazo Mungu alimuonya Eli. Njia ya kwanza alimuonya au wana njia ambayo aliyowaonya hapo, ambayo wana wa Israeli walikuja kumwambia Eli, wana wako wamechafua maskani ya Bwana, angalia haya na yale na mengine. Na jambo la pili au onyo la pili lilikuja na Mungu kupitia unabii. Ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 29 utaona. Na onyo la mwisho la tatu alimuonya kabisa kupitia mtoto Samueli. Hayakuwa nabii, angali tu nabii ambaye ametarajiwa. Anamuonya kabisa, Mungu anaanza kumtumia. Huwezi ukaanza kunyamazisha mtu ambaye Mungu alianza kumchagua akiwa mdogo. Anamwambia Yeremia, usiseme ya kwamba wewe ni mdogo, nitakutuma kwa kila mtu ambaye nitataka, na uende tu, kwa maana ulimi wako nitaugusa. Yeremia sura 1 utaona hiyo. Samueli anaenda kumwambia, na Mungu jinsi anakuwaka, anampatia kabisa Samueli hukumu ambayo wana wa Eli watapata, kwa sababu ishakuwa overload. Ishakuwa overload. Usiku na mchana huko unasikia neno, tuko tunakukanya kama watumishi wa Mungu. Usiku na mchana Bwana ako anasema na wewe, acha hizi njia, achana na haya mambo. Haya mambo ni dhambi mbele ya Mungu, lakini unaendelea tu kufanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Kisoma kitabu cha Yohana wa kwanza sura 3 mstari wa 4, dhambi ni uasi. Wewe unaendelea kufanya tu uasi. Na sisi Wakristo wa leo neno la kutuonya liko linafika mara kwa mara. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu atuhurumie sana. Hapa sasa ambapo tumesoma ni kama wamesahau. Unajua onyo likija kwako, yaani Mungu anakuambia acha hivi. Mhubiri anatufundisha hapa, sikia Bwana anasema hivi, usiendee njia ya hivi. Wewe unadhani tu ni neno ya kawaida. Ah, wanakuwaka na ubiri. Neno ushaikamata tu ya kama ni mazoea. Kama ni mazoea. Unasahau ya kwamba haya maneno ni pumzi ya Mungu anaongea na watu wake. Wao wanazoea zoea hawa. Yale mambo ni kama wakasahau yale mambo yamekwisha. Sasa siku moja wako kambini, Wafilistini wanawaingilia kwenye mapambano, Na hapa ambapo tumesoma, Israeli angelipigana vita bila kuwa na nguvu za Mungu. Ninapoongelea nguvu za Mungu namaanisha sanduku la ushuhuda, sanduku la agano la Bwana. Lilikuwa sehemu fulani, lilikuwa linawekwa, alikuwa linakaa katika kambi ya watu, hapana. Na makuhani ni vile vile, kwa sababu fulani, kwa sababu ya mazoea fulani, watu wasizoezoee makuhani wa Bwana. Waroma wanafanya ile, walijua ile kabisa. Na sisi watumishi ni lazima tuangalie namna ya kuikaika, ya kujikwaruza kwaruza na watu ambao tunaowaongoza, na mtu ambaye unayomfundisha. Mtu ambaye kuna wakati mtumishi unakuta ni mtumishi kabisa, Mungu amempanda, lakini namna unashangaa kabisa, unashangaa kabisa. Unakutanisha mtu anakuwa kama radio, anasahau mimi ni mtumishi, anasahau mimi Bwana ameniweka ili nimwimbie kwa kazi ya uimbaji, anasahau ya kwamba Mungu alinipanda pale ili niwafundishe watu. Sikia sasa maneno iko anaongea. Mungu atusaidie sana. Walikuwa kule, kulikuwa sehemu ya hawakuwa nakaa na watu, hapana. Sasa wakasema, wakatuma hawa watu wawili. Ukianzia kule sura ya 4, sura ya 4 mstari wa kwanza utaona yale mambo. Wanatuma hawa wana wa Eli wawili waende, na wengine walikuwa nyuma yao, waende kuchukua sanduku ya agano wailete kambini, kwa sababu ndio ilikuwa nguvu yao. Wakaileta kambini, ndio hiki kelele ambacho umesikia, kelele nyingi mpaka Wafilistini kwenye wako wakasikia, nasema iko sasa, hiyo ni miungu yao wameishusha ili kuwasaidia. Sasa wana wa Eli wakasahau mambo ambayo walikuwa wanayafanya nyuma, na watu ambao hawakufikiria nao vile vile wakatuma wale wale wa jamaa njoo waende leta sanduku la agano, ambao ni uwepo wa Bwana, ambao ni nguvu, ambao ni Mungu mzima ndani yake. Maana ndani ya sanduku la agano kulikuwa na kopo takatifu, na kulikuwa na fimbo ya Aroni, na pia kulikuwa na mbao mbili za amri 10 za Mungu. Hiyo ni uwepo wa Mungu katikati ya Israeli. Wakatuma wale wale watu ambao huku nyuma wanajua historia yao, njoo waende kuleta sanduku la agano. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu wetu atusaidie sana. Ni kitu ambacho nikianza kusoma hapa naanza kujiuliza mambo mengi sana. Je, hawakujua kweli? Si kwamba wale watu hawakuungamaka. Hawakusemaka ndio tunagundua, tunajua makosa yetu, tunakuja kuungama, mtu same. Mungu aturu, hawakuomba akamsama. Sasa katika hiyo vita, kwa sababu Mungu haziakiwi, Mungu akaruhusu sanduku la agano liko pale. Hakuna taifa ingelishinda vita na sanduku ya agano iko pale. Bongo katika Israeli hakuna. Mungu ni yeye aliruhusu Wafilistini wakaingia, wakapiga watu wote, maiti chini, watu wakafa wote. Na sanduku la agano, uwepo wa Mungu, utukufu wa Bwana umetwaliwa. Tuko tunazungumza kwa ajili ya utukufu wa Bwana umetwaliwa. Sanduku la agano likaondolewa. Habari ikaenda kwa Eli, hivi na hivi, hivi na hivi, hivi na hivi. Eli kwenye iko, ukisoma shuka ile mistari utaona. Na ufike wenyewe wanazoea kusoma Biblia, hapana wale wasikia Sunday tu. Wanajua hizi habari. Kama wewe ni msomaji wa Biblia wa Sunday tu, ama wakati utahubiri, ama wakati unapitia shida ndio usome Biblia, uweze ukajua hizi habari. Bwana Yesu asifiwe sana. Sanduku, uwepo, utukufu wa Bwana ukaondolewa. Na nikiangalia na nikisoma katika yale masaa matatu ya giza msalabani, Yesu akiwa pale, nikija kuangalia na huku, maana yale masaa yana ufunuo wake. Kuna utukufu fulani. Acha nikuibie tu siri, kuzile saa tatu Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho anaondoka katika Israeli tena na giza inabakia. Mungu atuhurumie sana. Sasa sanduku linaondolewa, habari inaenda kwa Eli mzee. Do you know what is going on in the camp? Unajua mambo ambayo yanayoendelea kambini kule, hivi na hivi, na wanawake wameuawa. Kitu ambacho kilimfanya Eli kufa ni kusikia na sanduku la Bwana limetwaliwa. Leo mtu haoni huzuni anapofanya dhambi, hata arazani, asikie aibu yoyote, asikie hata uoga, wote wametenda dhambi.
Na kupungukiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa nini Eli akufe? Twende kuangalia sasa kwa nini Eli akufe. Mtanihurumia sana kwa ajili ya muda. Kwa nini Eli akufe? Kwa nini Eli yendo akufe tu hiki kifo cha hivi? Ukisoma pale wakati habari zinafika, Eli alianguka kwenye mlango hivi akavunjika shingo. Akavunjika shingo. Na katika mke wa huyu ambaye tumesoma hapa katikati ya wana wa Eli, mmoja alikuwa na ujauzito. Akasema nitazaa mtoto, nitamuita jina ambalo lina maana utukufu wa Mungu umetwaliwa, au Ikabodi. Litakuwa jina ya huyu mwana. Utukufu wa Bwana umeondolewa, umetwaliwa, umetolewa katika Israeli. Kifo cha Eli, kwa nini Eli akufe? Shingo ivunjike, kwa nini? Ukisoma katika kitabu cha Mithali sura 59 mstari wa kwanza inasema habari ya kwamba aonywaye mara nyingi, aonywaye mara nyingi akisupaza shingo atavunjika vunjika vunjika vunjika, wala hatapata dawa. Eli alionywa mara tatu, lakini hakusikia, lakini hakutega masikio. Na wewe leo niko ninakushauri kabisa, niko ninakuonya, achana na hizo njia, achana na hayo maisha, achana na hizo njia ambazo Bwana leo iko anakuonya. Akavunjika vunjika, wala hakupata dawa. Eli huyo, Eli ndo kuhani sasa, ni kuhani. Sasa sisi leo Wakristo wa leo, neno hili lina maana gani kwetu sisi kanisa la leo? Ni kutaka kusema ya kwamba mtu anakuja kanisani ametoka munganda, anatoka kwenye mambo ya giza, ametoka kwenye wanawake, ametoka kwenye sijui kukorofishana na wengine. Anasema usipeleke sadaka, hakikisha kwanza kule nyuma umetengeneza. Lakini mtu anashuka kwenye kitanda na huku nyuma kuna mtu mwenye hisia nyingine huku anasogelea pia madhabahu. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Amen.
Sikia, mwenye ataonyewa na Mungu mara tatu akisupaza shingo, matokeo yake ni negative.
Amena.
Na ninampenda Mungu kwa sababu ile kupiga ya agano la kale si kwamba kupiga ya agano jipya. Sasa ile kuvunjika shingo, sisi tukiendelea kubaki katika ile mambo tutavunjika shingo za rohoni. Utamwona mtu iko Mkristo leo ukimwangalia afanani, shingo imevunjika, mtu amekufa. Ukimwangalia mtu kweli amshuri kigambo kabisa, anahubiri kabisa. Mimi ukiangalia huku nyuma shingo imevunjika. Mtu ni mwimbaji, sikia maneno ndani ya kinywa, shingo imevunjika. Mtu sijui ni mtumishi, sikia majina yenyewe iko nayo, shingo imevunjika.
Mm.
Turudi kwenye kambi tukiwa na sanduku la agano. Tusiondoke Edeni. Maana ya Edeni ni utukufu wa Mungu au pango la utukufu wa Mungu. Ukiondoka Edeni, maana umeondoka katika utukufu wa Mungu.
Amena.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
Amen.
Mungu wetu atuhurumie sana.
Amen.
Naenda kumaliza kabisa. Naenda kumaliza. Kuvunjika shingo kwa roho ni kitu ambacho ni cha huzuni. Kile namna jinsi ulivyosikia Eli alihuzunika wakati sanduku la agano limeondolewa. Sasa Mungu yeye alihuzunika kiasi cha namna gani? Lakini hakuhuzunika wakati Mungu alikuwa anamuonya kwa ajili ya makosa ya watu wake. Na mimi kama mtumwa wa Kristo niko ninakuonya leo ya kwamba achana na mambo ambayo ni machukizo mbele ya Mungu. Achana na njia ambazo umesikia maonyo na mashauri mengi. Achana nazo. Achana nazo, usije ukavunjika shingo. Kuna siku kabisa nitakuja kufundisha Mapigo ya Mungu kwa kizazi hiki au kwa siku hizi tunazoishi, tukifananisha na gharika ya Nuhu au mapigo ya Mungu kwa dunia hii, ni baadhi ya onyo Mungu anatoa kwa kanisa. Hii ni onyo Mungu anatoa kwa dunia popote pale ulipo. Kama unajua uko katika ya mambo, utukufu wa Mungu hauwezi ukakaa. Sanduku la agano maana yake iliwekwa kule juu kwa sababu haingekaa kambini, kulikuwa na mambo mengi sana kambini. Kwa hiyo ilikuwa inakuya ku intervention, ilikuwa inakuya for emergency moment. Tuwe wima, tuwe wima,
Amina.
tuwe wima. Nilikuwa na mengi ya kuzungumza, lakini muda unatuacha. Lakini haya ambayo umepokea ni yako leo, Bwana alikusudia. Kama nilivyokuambia, nilikuwa ninapanga nihubiri huduma ambayo Yesu alifanya kwa mitume wake katika zile siku 40. Lakini kabisa nikapewa huu ujumbe ambao kabisa nami sikuwa na dute kwa ajili ya huu ujumbe. Na nilikuwa kabisa sijisikii vizuri. Nikawa namsimulia mama, nikamwambia sijisikii vizuri na mimi ndiye nitahudumia. Akaniambia kunywa dawa, nikamwambia siku najua agano yangu na Mungu. Kama naenda kukazi, kwa sababu mimi sipendaki kabisa, ijapo inapendeza, lakini hii neno mtumishi wa Mungu, mimi napendaka ni mtu akiniita akinipa heshima fulani, si kwamba najisifu, hapana, lakini napenda aniite mtumwa, kwa sababu mimi niko tayari kwa muda wote kufanya kazi ya Mungu na niko tayari kwenda popote kwa ajili ya Mungu, kwa sababu niko hapa ninajua huu uzima nilio nao sio wangu, ni Yesu ambaye alitoa uzima wake akabeba mauti yangu. Sasa ni muda gani unanifaa mimi kumtumikia? Niko tayari kabisa. Mtu iko nakuwa na excuses katika kazi za Mungu. Naangalia Mungu atuhurumie sana. Kama uko pale utahitaji maombi ya kipekee kwa ajili ya msamaha, unaweza kuja hapa mbele. Kama uko pale tutaenda kuomba kwa ajili ya msamaha. Kuna maombi maalum ya mtu ambaye amekuwa na Eli na akajua utukufu wa Mungu unakuwa na nguvu kiasi gani, na anataka maombi ya kipekee, maombi ya binafsi. Popote pale ulipo, sogea mbele ili tupate kuomba. Wakati Samueli anazidi kukua na Mungu iko anaongeza vitu nyuma yake, juu yake na ndani yake. Na kama nilivyo hapa, ni Bwana aliona ya kwamba mimi na wewe tuwe hapa. Na kama neno hili limeanguka, Yeremia 55:12 inasema neno la Bwana linapoanguka lina shabaha yake na liwezi likarudi hivi hivi, ni lazima liatimize makusudi. Njoo mbele tuombe. Njoo mbele tuombe ili utukufu wa Bwana urudie, ili sanduku la agano la Bwana lirejee kwa nafasi yake. Niko ninakuita. Niko ninakuita. Na si kwamba utakuja kwangu, lakini kuna yule ambaye ametengeneza sanduku la agano akaweka makerubi wawili. Ninaposoma kitabu cha Mwanzo naona wakati mtu anafukuzwa Edeni ambaye ni Adamu na Hawa, Bwana akaweka makerubi kuilinda ile Edeni ili kusiwe tena kilicho kinyonge kuingia. Bwana akifunga Edeni, utapitia wapi? Ndiyo maana niko ninakuita. Ndiyo maana niko ninakuita. Na kile kivuli cha makerubi ilikuwa kulinda mtu ambaye iko na utukufu wa Bwana. Kuna shida ambazo zinaingia na kuchovya ndani ya maisha yako, ni kwa sababu hujajipeleka mbele ya madhabahu, hujajipeleka mbele ya sanduku la agano, hujaamuru makerubi kuwa juu yako. Utaota ndoto za ajabu na kisha matokeo yake unayaona, maisha yako yanaharibika na unayaona. Lakini leo nakwambia sanduku la agano bado linakuhitaji, bado lina nafasi katika maisha yako. Paza sauti yako kumwomba Mungu arejeshe ile sanduku ya agano. Paza Sauti yako umlilie Mungu arejeshe ile agano. Hii ni onyo kwa dunia, hii ni onyo kwa dunia.